Alafu ghafla tunaona umeondoka bila kuniambia kitu chochote. Alafu umekasirika, sio tu umekasirikia kitu gani? Tokea siku ile nakupigia simu upatikani, siku tatu mfululizo. Ina maana simu yako ilizima chaji au ndio umefanyia makusudi kunizimia simu?
Nisikize nikwambie kitu. Sawa hivi. Hivi wewe kunidanganya mimi kweli? Wewe kunidanganya mimi, oh, natembea na kitoto si mwanafunzi, yule mwanafunzi yule. Yule mtu mzima mwenzangu kakomaa kabisa uso, ukaniambia yule mwanafunzi na mwanafunzi gani? Wewe unamjua yule? Eh?
Alafu sielewi juu, yani una mind vitu vidogo tu kwa sababu yule mtoto kweli?
Ah, mtoto. Wewe unamwona mtoto yule? Ungekuwa mtoto ungekuwa naye. Shika dabu yako. Mtoto, ana utoto gani yule? Ana utoto gani yule? Angekuwa mtoto ungetaka kufunga naye ndoa? Wewe tena ishia hapo hapo. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi mtu mzima nina akili zangu timamu. Alafu unaniambia nakuja kila Jumamosi na Jumapili. Iweje aje siku ile? Ilikuwa Jumamosi ile? Ile ilikuwa Jumapili ile. Yaani mimi nipo na yeye anakuja tunakutana pale pale. Kwa kipi?
Sikia, tusigombane kwa ajili ya mtu ambaye hatumfikiri katika maisha yetu. Hebu flash basi vitu vingine. Tuishi kama zamani bwana.
Kirahisi rahisi tu. Mimi sina muda huo. Sasa nisikize nikwambie kitu. Mimi na wewe tumemalizana. Sina tena shida na wewe. Nenda kabaki na wewe mtoto wako. Tunamuita mtoto yule. Nenda kabaki naye. Mimi na yeye basi.
Sasa huko unapofika mbali bwana. Latifa, mimi sina kitu kingine cha kuzungumza. Tafadhali nakuomba, jaribu kupitisha msamaha basi, mambo mengine yaende.
Wewe sio kunichanganya mimi na yule. Sina muda wa kukusamehe. Sina muda wa kukusamehe. Nenda na safari zako. Sepa, nitakung'oa bila mkasi. Haya, wasalimie.
Shoga, hodi.
Karibu.
Hodi kwa mara ya pili.
Karibu.
Mbona umetulia mwenyewe?
Sina shida.
Upo shogangu?
Nipo, niambie.
Ta siku mbili tatu.
Safi tu.
Mbona hata kazini huonekani? Vipi?
Ah, basi tu.
Kuna tatizo?
Hamna lolote.
Kumbe.
Hamna, basi tu sijisikii vizuri.
Au kuna mambo ambayo hayako yako tofauti.
Hapana bwana.
Au shemela? Maana hauko sawa kabisa yani. Nakujua mimi shoga yangu.
Una mambo wewe.
Hamna. Niko serious kweli, kama kuna tatizo sema. Unajua unapomwambia mwenzio tatizo anakusaidia jinsi ya kulitatua, utalitatuaje.
Wewe acha. Kawaida tu ndugu yangu.
Haya, mimi nimekuja kukusalimia tu kwa sababu nimeona siku mbili hizi sikuoni kazini. Kama unasema uko poa, haya mimi naenda.
Karibu.
Haya, msalimie shemeji.
Haya.
Haya.
Nashukuru kunisalimia.
Haya.
Mimi naenda nikuita uje hapa lemba kabinkola. Mkuta watu na hamsini zao. Kijiji yangu na kuhusu. Kijiji yangu unamwa kichwa, si nyanzo mkalagale na kuhusu kitu gani watu wengine wa Mbeya. Yaani mtu usitoke ndani kwako akasema ukae nje utulie, upumzike, upunge upepo, mtu kaja umejamba, sio umesonya, sio umefanya ya kazi gani? Pishege huko. Mtu ana hamsini zao kichwani kuvuruga vuruga watu tu.
Latifa mpenzi wangu, kiukweli muungwana akitambua kwamba amekosea huwa ni mwepesi kuomba msamaha. Na mimi ni binadamu, sijakamilika na madhaifu yangu, na kuomba tafadhali kubali basi msamaha wangu, tuishi kama zamani. Hata mbona unafahamu ni kiasi gani nilivyokuwa dhaifu kwako, kiasi gani nakupenda, na unajua nakupenda wewe kwa kila kitu, kuanzia muonekano hata mahaba yako pia amenilevya. Na kuomba tafadhali, rudisha moyo nyuma.
Nisikize nikwambie kitu kijana, sawa? Mimi huwa sirudiagi matapishi. Nikishatema, nikishatapika, huwaga hayarudi tena mdomoni.
Sawa hiyo. Kwa hiyo usijisumbue kunifuata nyumbani kwangu eti kuja tu kuniomba msamaha. Sawa? Yaani hilo futa. Tena sahau kama ulikuwa na mtu kama mimi Latifa. Upo hapo?
Latifa, mimi kama vile unanionea kiukweli. Mimi najua kwamba siwezi kuishi bila wewe Latifa. Mara ngapi nakuja na kuomba msamaha unanipotezea. Mimi sichoki kuja. Mimi nakupenda Latifa. Kwa nini nimeachana na yule nakuja na kufuata wewe? Tafadhali nakuomba rudisha basi moyo wako nyuma.
Sina muda huo. Sawa? Nenda kwa yule mwanafunzi wako kae naye. Kwa sababu yeye ndio muona maana sana kuliko hata mimi. Kwa sababu kama ingekuwa sawa maana usingeniambia mimi nijifiche eti kwa sababu mwanafunzi wako kaja. Samahani sana.
Alafu kinachouma ni mazoea.
Kwanza
Please nakuomba, tafadhali nakuomba.
usinipigie magoti sawa? Mimi sio Mungu wako. Kampigie magoti Mungu wako anayekupa pumzi unapumua bila ushuru. Upo hapo? Tena samahani kijana, usinipotezee muda yangu kwenda kazini, sawa? Hiyo iwe mwanzo na mwisho.
Nakushika mguu wako Latifa, tafadhali.
Sijasahau bado, sijasahau bado.
Mimi bado nakupenda. Alafu kweli mtoto wa kiume nakupigia magoti mbele za watu chiki barabarani kama hivi, lakini bado unielewi. Unahitaji nikufanyie kitu gani basi ili mradi kwamba uone kweli mimi nahitaji msamaha wako wa dhati.
We, sina muda huo kukusamehe.
Please rudisha moyo nyuma basi.
Nishakwambia sirudishi tena matapishi mdomoni. Umenielewa hiyo? Haya, niache.
Mimi siwezi kukuacha wewe. Latifa! Latifa! Shem. Shem. Wenyewe.
Karibu. Shemeji. Karibu.
Asante bwana shemeji.
Za siku mbili tatu.
Mungu anabariki Yesu.
Karibu shemeji.
Hebu tukae hapo tuzungumze. Yaani shemeji, kiukweli maisha yangu sasa hivi yamekuwa kama vile hatua za mlevi. Nenda mbele mbili na rudi nyuma tano.
Kwa nini?
Sijui hata kama naweza kufika kweli.
Tatizo nini? Mbona sikuelewi?
Binafsi kwamba siwezi kuishi bila Latifa. Na hapa kipindi cha katikati kiukweli tulikwazana sana. Tulitofautiana. Kiukweli sasa hivi mimi ananichanganya sana. Maana nimejaribu kumtafuta, kuna issue ilitokea, tukagombana sana. Nimejaribu kuomba msamaha kwa kila hali, nimetumia kila njia, nimejaribu kutumia tofauti tofauti wa karibu, lakini nimefeli. Kwa hiyo nimekufuata wewe, najua shemeji ni rafiki yake tena wa karibu mno na huwa anamshauri mambo mengi.
Sana. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kikubwa ninachokihitaji mimi iwe nafasi ya wewe kumtafuta na kuniambia kwamba Latifa sasa hivi anapatikana wapi, uniombee msamaha, mahusiano yetu yarudi kama zamani.
Zoezi lako shemeji litakuwa gumu. Ni kweli Latifa mimi ni shoga yangu na ni mshauri wake mkubwa kwake. Lakini sasa shemeji, Latifa pale alipokuwa anakaa, Latifa kahama. Mimi mwenyewe namtafuta Latifa simpati. Sijui hata nampatia wapi Latifa. Pale kahama, namba yake ya simu nilikuwa naipata zamani sasa hivi haipatikani. Kazini kwenyewe haji. Kwa hata sijui na kusaidiaje shemeji yangu maskini.
Kweli amenikuta. Maana mapenzi kwangu yameshakuwa kama gunia la misumari, alafu nabeba katika kichwa changu chenye kipara.
Hamna shemeji, usiseme hivyo. Usiseme hivyo shemeji.
Okay.
Jaribu kumtafuta, unaweza ukampata.
Hamna shida. Simu yenyewe nao nimeacha.
Kwa umetembea bila simu?
Oh. Yaani nakwambia siko sawa kabisa. Basi Nitakuachia namba yangu ya simu.
Usijali shemeji.
Na mimi bado sitochoka kumtafuta.
Poa shemeji, usijali, tuko pamoja shemeji yangu.
Ila kokote utakapomuona basi utanijulisha.
Poa shemeji, usijali.
Haya.
Haya. Usijali shemeji yangu, tuko pamoja. Ah, karibu shemeji.
Haya, asante.
Haya.
Mimi sikusindikizi bwana shemeji. Ah, kumbe mimi ndo naondoka bwana.
Kumbe unaangalia picha?
Sasa si hamna bando.
Hizo picha huwa tukifanyaga sherehe ya watoto ndio tunafanya biashara pamoja. Huwa ndo tunapigaga hizo. Alafu ukimaliza kuangalia hizo picha hizo utanichomekea chaji, sawa? Kapumzike kidogo.
Ukimaliza utaniwekea chaji.
Huyu hapa unamjua? Huyu unamjua?
Ah. Ndio unafahamu huyo. Yaani katika watu ambao tunafanya nao kazi sana huyo. Huyo ukienda kwenda mkoani ndio anachukua bidhaa zangu kwa wingi sana.
Kwa hadi anapokaa unapajua pia? Kwa kesi unapajua?
Kwa kesi sipajui, lakini najua nikifika kule mkoani namuulizia kwa jina gani nampata.
Mimi ndo mamangu eti.